Hii ni Dunia episodi namba 102. Naenda kukuwekea hapo mbele hapo. Tunaenda kushuhudia yaliyo mengi sana kwenye hii episodi namba 102, lakini kusitu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi upande wa kulia chini hapo ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi kwa kufanya hivyo miendelezo yote ya hii movie yetu pendwa hautaweza kupishana nayo hata kidogo bwana. Kwenye hii episode namba 102 tunaenda kushuhudia yaliyo mengi. Tunaenda kushuhudia vile ambavyo ndoa ya Manyanya pamoja na Violet inaenda kufika kikomo, inaenda kuvunjika kutokana na ushenzi, kutokana na umalaya, kutokana na udangaji ambao Violet amekuwa akifanya. Tumeona vile ambavyo Violet aliweza kumchiti mume wake mara kadhaa hivi. Aliweza kumchiti mume wake kwa kulala na Jordan, aliweza kuichapa mpaka ikachanganyikiwa zaidi ya mara mbili. Kuachana na hivyo, tuliona ameweza kulala na yule mwanamume mwingine huko guest, kitu ambacho ni kibaya zaidi, kitu ambacho ni kibaya to the maximum. Ukiachana na hapo, tumeendelea kuona kwamba Violet anaendelea kuonyesha tabia yake ya umalaya kwa sababu ameonyesha dalili za kutoka na yule dereva bodaboda. Na hii episode namba 102 tunaenda kuona vile ambavyo dereva bodaboda anaenda kutoka kimapenzi na Violet, kwa sababu kwenye episode iliyopita tuliona vile ambavyo waliweza kupeana namba, lakini ni dhahiri kwamba Violet alikuwa akimtaka kimapenzi yule dereva bodaboda, kwa sababu namna walivyokuwa wanaongea vile ni dhahiri kwamba kuna kitu ambacho kipo nyuma. Dereva bodaboda alikuwa akimuhitaji, akimpenda Violet, lakini Violet naye alionekana dhahiri kwamba anampenda yule mkaka. Ndicho kitu ambacho kinaenda kutokea, wawili hawa wanaenda kutoka kimapenzi, na ndicho kitu ambacho kinaenda kumponza Violet, kwa sababu Manyanya anaenda kutambua kwamba Violet anatoka na yule dereva bodaboda. So hivyo tu Violet anaenda kupata ujauzito, jambo ambalo ni baya zaidi, kwa sababu linaenda kuiponza ndoa yake. Kupata ujauzito inaenda kumponza ndoa yake kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Manyanya anaenda kufahamu kwamba ile mimba sio ya kwake, kwa sababu tumeona vile ambavyo Violet alikuwa akikataza kulala na Manyanya, kushiriki tendo la ndoa tangu ule mvurugano wa hapa na pale, Manyanya kwenda kulala kwa Mati, kuwa na mwanamke mwingine. Violet sasa hivi amekuwa akikataa kabisa kufanya tendo la ndoa, kushiriki tendo la ndoa na mume wake Manyanya, kitu ambacho kinaenda kumponza, kwa sababu laiti angekuwa analala naye pengine ile mimba asingeweza kutambua mapema kwamba sio ya kwake, lakini kwa kuwa hajalala naye kwa muda mrefu anaenda kutambua ile mimba sio ya kwake. Ndicho kitu ambacho kinaenda kumponza ndugu yetu Violet na kinaenda kuiponza hii ndoa kuweza kufanyaje kupitia kashikashi za hapa na pale kama hivyo. Lakini ukiachana na hilo, tunaenda kushuhudia roho yake mbaya ya kishetani ya Catherine inaenda kumponza kwa kiasi kikubwa, inaenda kumpelekea matatani, kwa sababu tumeona vile ambavyo Catherine amekuwa na roho mbaya tangu mwanzo wa hii movie yetu pendwa. Tumeona vile ambavyo alikuwa akimfanyia figisu za hapa na pale, alivyokuwa anamfanyia figisu Matilda kwenye mahusiano, akipata mwanaume tu aweze kuachana naye, lakini bwana alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kupinga hata siku moja. Mwisho wa siku ile issue iliweza kufanyia solution. Tumeona Matilda aliweza kupata Manyanya na tunafahamu kwamba wawili hawa sasa hivi ni wanandoa na Matilda anategemea kujifungua siku za hivi karibuni. Lakini tumeona vile Catherine alidiriki kumuua Matilda mara kadhaa, japokuwa iliweza kushindikana, kwa sababu mara ya kwanza alimwekea sumu kwenye chakula, lakini Manyanya mume wake kabisa kipenzi aliweza kusanuka hivi kwamba hiki chakula mimi sina imani nacho, sila hiki chakula. Lakini baada ya ile issue kuweza kufanikiwa, Catherine alidhihirisha kwamba ana roho mbaya au roho yake ya kishetani ambayo imevuka mipaka kabisa, kwa kudiriki kumuua Matilda kwa mara nyingine kwa kumwekea sumu kwenye juisi. Lakini hiyo mbinu iliweza kufanikiwa kwa sababu alifanikiwa kumpatia hiyo sumu kwenye juisi mpaka Matilda alifanikiwa kufanyaje, kunywa ile juisi. Na tuliona vile ambavyo Matilda alikuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu ilikuwa anakaribia kabisa kufa, mimba kuharibika, lakini Bwana alipangalo Mungu mwanadamu siku zote hawezi kupangua. Catherine alikuwa akipanga kwamba Matilda amkute mabaya, amkute maafa, apatikane na kifo au mimba iharibike, lakini alishindwa kwa uwezo wa Mungu. Bwana Mungu anatulinda sana, ndicho ambacho Matilda kimeweza kumfika. Lakini tabia yake mbaya au tabia yake mbaya na roho yake ya kishetani ya Catherine inaenda kumponza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ushahidi unaenda kudhihirishwa kwamba ndiye ambaye amesababisha mara kadha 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 wa kadha kudiriki kumuua huyu Matilda, japokuwa ilishindikana, lakini ushahidi unaenda kupatikana, kwa sababu tumeona vile ambavyo alikuwa akimtishia na nini. Ushahidi umeweza kupatikana kwamba yeye ndiye alisababisha mara kadhaa kuweza kumuua Matilda, japokuwa iliweza kushindikana. Kwa hiyo inaenda kumpelekea matatani kabisa, inaenda kuhukumiwa kwa kesi nzito sana ya kudiriki kumuua mtu. Tunafahamu ukidiriki kumuua mtu, hiyo ni kesi nzito kabisa ambayo inaenda kumkumba huyu Catherine. Ukiachana hiyo, Tunaenda kuona vile ambavyo Cindy ambavyo anaenda kuonyesha dalili ya kuwa mdangaji, anaenda kuonekana mtu ambaye hana mapenzi ya dhati, sio yule Cindy ambaye tumemzoea, kwa sababu tulikuwa tunazoea Cindy ni mtu ambaye alikuwa ana mapenzi ya dhati. Tuliona vile ambavyo alikuwa akimpenda Mudi Muzungu, lakini mwisho wa siku aliweza kuachana. Tuliona Cindy alikuwa na roho nzuri, lakini this time around wanasemaga bwana, watu huwa wanabadilika kutokana na ile situation ambayo situation kadha wa kadha, Cindy ya kuumizwa na Mudi Muzungu, ya kuumizwa pamoja na Amani. This time around amekuwa ni mtu wa tofauti kwa sababu ameweza kuwa mdangaji, ni kama naye anaanza kuchuna wanaume. Tumeona vile ambavyo tunaenda kuona vile ambavyo anamfilisi yule mwanaume ambaye ameingia naye kwenye mahusiano siku za hivi karibuni. Bwana, nikusii tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye channel yetu pendwa, basi upande kulia video hii kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama ya kengele ili basi uweze kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ili basi miendelezo yote usiweze kupishana nayo. Tunaenda kushuhudia vile ambavyo ndoa ya Manyanya pamoja na Violet inaenda kufika kikomo, inaenda kuvunjika kutokana na ushenzi, kutokana na umalaya, kutokana na udangaji ambao Violet amekuwa akifanya. Tumeona vile ambavyo Violet aliweza kumchiti mume wake mara kadhaa hivi, aliweza kumchiti mume wake kwa kulala na Jordan, aliweza kuichapa mpaka ikachanganyikiwa zaidi ya mara mbili. Kuachana na hivyo, tuliona ameweza kulala na yule mwanamume mwingine huko guest, kitu ambacho ni kibaya zaidi, kitu ambacho ni kibaya to the maximum. Ukiachana na hapo, tumeendelea kuona kwamba Violet anaendelea kuonyesha tabia yake ya umalaya kwa sababu ameonyesha dalili za kutoka na yule dereva bodaboda. Na hii episode namba 102 tunaenda kuona vile ambavyo dereva bodaboda anaenda kutoka kimapenzi na Violet, kwa sababu kwenye episode iliyopita tuliona vile ambavyo waliweza kupeana namba, lakini ni dhahiri kwamba Violet alikuwa akimtaka kimapenzi yule dereva bodaboda, kwa sababu namna walivyokuwa wanaongea vile ni dhahiri kwamba kuna kitu ambacho kipo nyuma. Dereva bodaboda alikuwa akimuhitaji, akimpenda Violet, lakini Violet naye alionekana dhahiri kwamba anampenda yule mkaka. Ndicho kitu ambacho kinaenda kutokea, wawili hawa wanaenda kutoka kimapenzi, na ndicho kitu ambacho kinaenda kumponza Violet, kwa sababu Manyanya anaenda kutambua kwamba Violet anatoka na yule dereva bodaboda. So hivyo tu Violet anaenda kupata ujauzito, jambo ambalo ni baya zaidi, kwa sababu linaenda kuiponza ndoa yake. Kupata ujauzito inaenda kumponza ndoa yake kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Manyanya anaenda kufahamu kwamba ile mimba sio ya kwake, kwa sababu tumeona vile ambavyo Violet alikuwa akikataza kulala na Manyanya, kushiriki tendo la ndoa tangu ule mvurugano wa hapa na pale, Manyanya kwenda kulala kwa Mati, kuwa na mwanamke mwingine. Violet sasa hivi amekuwa akikataa kabisa kufanya tendo la ndoa, kushiriki tendo la ndoa na mume wake Manyanya, kitu ambacho kinaenda kumponza, kwa sababu Light angekuwa analala naye pengine ile mimba asingeweza kutambua mapema kwamba sio ya kwake, lakini kwa kuwa hajalala naye kwa muda mrefu anaenda kutambua ile mimba sio ya kwake. Ndicho kitu ambacho kinaenda kumponza ndugu yetu Violet na kinaenda kuiponza hii ndoa kuweza kufanyaje kupitia kashikashi za hapa na pale kama hivyo. Lakini ukiachana na hilo, tunaenda kushuhudia roho yake mbaya ya kishetani ya Catherine inaenda kumponza kwa kiasi kikubwa, inaenda kumpelekea matatani, kwa sababu tumeona vile ambavyo Catherine amekuwa na roho mbaya tangu mwanzo wa hii movie yetu pendwa. Tumeona vile ambavyo alikuwa akimfanyia figisu za hapa na pale, alivyokuwa anamfanyia figisu Matilda kwenye mahusiano, akipata mwanaume tu aweze kuachana naye, lakini bwana alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kupinga hata siku moja. Mwisho wa siku ile issue iliweza kufanyia solution. Tumeona Matilda aliweza kupata Manyanya na tunafahamu kwamba wawili hawa sasa hivi ni wanandoa na Matilda anategemea kujifungua siku za hivi karibuni. Lakini tumeona vile Catherine alidiriki kumuua Matilda mara kadhaa, japokuwa iliweza kushindikana, kwa sababu mara ya kwanza alimwekea sumu kwenye chakula, lakini Manyanya mume wake kabisa kipenzi aliweza kusanuka hivi kwamba hiki chakula mimi sina imani nacho, sila hiki chakula. Lakini baada ya ile issue kuweza kufanikiwa, Catherine alidhihirisha kwamba ana roho mbaya au roho yake ya kishetani ambayo imevuka mipaka kabisa, kwa kudiriki kumuua Matilda kwa mara nyingine kwa kumwekea sumu kwenye juisi. Lakini hiyo mbinu iliweza kufanikiwa kwa sababu alifanikiwa kumpatia hiyo sumu kwenye juisi mpaka Matilda alifanikiwa kufanyaje, kunywa ile juisi. Na tuliona vile ambavyo Matilda alikuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu ilikuwa anakaribia kabisa kufa, mimba kuharibika, lakini Bwana alipangalo Mungu mwanadamu siku zote hawezi kupangua. Catherine alikuwa akipanga kwamba Matilda amkute mabaya, amkute maafa, apatikane na kifo au mimba iharibike, lakini alishindwa kwa uwezo wa Mungu. Bwana Mungu anatulinda sana, ndicho ambacho Matilda kimeweza kumfika. Lakini tabia yake mbaya Au tabia yake mbaya na roho yake ya kishetani ya Catherine inaenda kumponza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ushahidi unaenda kudhihirishwa kwamba ndiye ambaye amesababisha mara kadha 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 wa kadha kudiriki kumuua huyu Matilda, japokuwa ilishindikana, lakini ushahidi unaenda kupatikana kwa sababu tumeona vile ambavyo alikuwa akimtishia na nini. Ushahidi umeweza kupatikana kwamba yeye ndiye alisababisha mara kadhaa kuweza kumuua Matilda, japokuwa iliweza kushindikana. Kwa hiyo inaenda kumpelekea matatani kabisa, inaenda kuhukumiwa kwa kesi nzito sana ya kudiriki kumuua mtu. Tunafahamu ukidiriki kumuua mtu, hiyo ni kesi nzito kabisa ambayo inaenda kumkumba huyu Catherine. Ukiachana hiyo, tunaenda kuona vile ambavyo Cindy ambavyo anaenda kuonyesha dalili ya kuwa mdangaji, anaenda kuonekana mtu ambaye hana mapenzi ya dhati, sio yule Cindy ambaye tumemzoea, kwa sababu tulikuwa tunazoea Cindy ni mtu ambaye alikuwa ana mapenzi ya dhati. Tuliona vile ambavyo alikuwa akimpenda Mudi Muzungu, lakini mwisho wa siku aliweza kuachana. Tuliona Cindy alikuwa na roho nzuri, lakini this time around wanasemaga bwana, watu huwa wanabadilika kutokana na ile situation ambayo situation kadha wa kadha, Cindy ya kuumizwa na Mudi Muzungu, ya kuumizwa pamoja na Amani. Lakini ukiachana na hilo, tunaenda kushuhudia roho yake mbaya ya kishetani ya Catherine inaenda kumponza kwa kiasi kikubwa, inaenda kumpelekea matatani, kwa sababu tumeona vile ambavyo Catherine amekuwa na roho mbaya tangu mwanzo wa hii movie yetu pendwa. Tumeona vile ambavyo alikuwa akimfanyia figisu za hapa na pale, alivyokuwa anamfanyia figisu Matilda kwenye mahusiano, akipata mwanaume tu aweze kuachana naye, lakini bwana alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kupinga hata siku moja. Mwisho wa siku ile issue iliweza kufanyia solution. Tumeona Matilda aliweza kupata manyanya, na tunafahamu kwamba wawili hawa sasa hivi ni wanandoa na Matilda anategemea kujifungua siku za hivi karibuni. Lakini tumeona vile Catherine alidiriki kumuua Matilda mara kadhaa, japokuwa iliweza kushindikana, kwa sababu mara ya kwanza alimwekea sumu kwenye chakula, lakini manyanya mume wake kabisa kipenzi aliweza kusanuka hivi kwamba hiki chakula mimi sina imani nacho, sila hiki chakula. Lakini baada ya ile issue kuweza kuto kufanikiwa, Catherine alidhihirisha kwamba ana roho mbaya au roho yake ya kishetani ambayo imevuka mipaka kabisa, kwa kudiriki kumuua Matilda kwa mara nyingine kwa kumwekea sumu kwenye juisi. Lakini hiyo mbinu iliweza kufanikiwa kwa sababu alifanikiwa kumpatia hiyo sumu kwenye juisi mpaka Matilda alifanikiwa kufanyeje, kunywa ile juisi. Na tuliona vile ambavyo Matilda alikuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu ilikuwa anakaribia kabisa kufa, mimba kuharibika, lakini Bwana alipangalo Mungu mwanadamu siku zote hawezi kupangua. Catherine alikuwa akipanga kwamba Matilda amkute mabaya, amkute maafa, apatikane na kifo au mimba iharibike, lakini alishindwa kwa uwezo wa Mungu. Bwana Mungu anatulinda sana, ndicho ambacho Matilda kimeweza kumfika. Lakini tabia yake mbaya au tabia yake mbaya na roho yake ya kishetani ya Catherine inaenda kumponza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ushahidi unaenda kudhihirishwa kwamba ndiye ambaye amesababisha mara kadha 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 wa kadha kudiriki kumuua huyu Matilda, japokuwa ilishindikana, lakini ushahidi unaenda kupatikana kwa sababu tumeona vile ambavyo alikuwa akimtishia na nini. Ushahidi umeweza kupatikana kwamba